Jana mfalme nguli kigogo yule wa riadha duniani hasa za masafa marefu Eliud Kpchoge aliwasili nchini Kenya, aliwasili katika uwanja wa Jomo Kenyatta kutoka kule Tokyo Olympic na tulimpokea. Je, alikuwa na yapi ya kusema baada ya kushinda taji lile la Olimpiki kulihifadhi mwaka 2016 na hivi juzi 2020? Je, Eliud Kpchoge ana hisia gani na ana mpango gani siku zijazo katika mashindano hayo ya marathon, kwa sababu amefanya makubwa na kuhifadhi lile taji? Tumsikilize.
I have a huge plan to inspire the youth. Yes. And to inspire everybody in this world, and to inspire Kenyans, and to make running the Kenyan lifestyle. I want to actually tell those people, those young people, that to respect the sport, or treat the sport as a profession, or make that sport actually, you know, running is where freedom is. There is not a profession whereby you have freedom, but when you are running, you are actually enjoying, and you have the freedom in that sense. So I want to tell people, the young people, to please concentrate, be self-disciplined, and above all, respect the sport and make the sport a real profession. I think I'll put more of my time on resting, and there's a lot of opportunities in the whole world. I'll try to inspire even other people through modeling, through other things apart from running, before I resume training.
Naam, Eliud Kpchoge amekimbia zaidi ya marathon 8, ameshinda mashindano tofauti ya dunia, ametamba katika kila anga. Hivi sasa dunia nzima katika marathon wanamwamini kwamba yeye ni bora wa muda wote. Je, kuna mpango labda wa kwenda kustaafu kutoka hapo aliposhinda mashindano Olimpiki? Mbele anapanga nini? Hebu tumsikilize mwenyewe.
You know, I'm an African and I'm a Kenyan, and we only chase one rabbit at a time. If we chase two, it will go away. So I was chasing the rabbit, that's Olympics. So give me one more month, and then I will actually update you what will be happening. Let us respect our values, our norms, and our beliefs. When you are planning for your first ticket, when your wife delivered the first one, did you plan for the next one immediately? No, I didn't. That's how Olympics is. We plan what to do.
Na amini usiamini, shabiki wangu, ni kwamba hivi sasa timu ya Bundes FC imepata bao la kuwaweka kifua mbele katika semi finali hii kutoka uwanja huu hapa Ngong, na bao lile limefungwa katika dakika 38. Kwa hivyo watakuwa wanaongoza kwa goli 1-0, Mashimoni FC 0, alafu timu ya Bundes FC 1-0. Kumbuka ni nusu finali ya ligi ya Dennis Oliech kutoka hapa Ngong. Na kama tulivyozungumza na bwana huyu Eliud Kpchoge, hebu turejee tena. Watu walitegemea amalize wa kwanza, wa pili, wa tatu na wenzake wa Kenya, lakini wenzake walishindwa na kina Abdi Gueye. Je, yeye anazungumziaje ile partnership katika matokeo yale? Aliridhika kwamba yeye peke yake ndo alishinda ama ilikuwaje?
In life, there is the winner and there is a loser. In life, there is number one and number two and number three. That's in life of sport. So if you participate, all of us, there is no, if there are 100 people, then there is number one to number 100. So if you want to enjoy the sport, you accept the outcome and move on.
Haya, kauli ya mwisho sasa ya Eliud Kpchoge. Alikimbia marathon ile ya Tokyo kwa masaa 2 ama saa 2 dakika 8 na sekunde 30.